Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hizi ndizo dalili zinazoashiria kuwa mimba yako imeshaharibika au ndio imeanza kuharibika. Ikumbukwe kuwa dalili hizi huandamana, kwa hivyo ukiona dalili moja peke yake inaweza ashiria kitu kingine tofauti, lakini ukiona dalili hizi ambazo nitazitaja kwa pamoja inaweza kuashiria kuwa ujauzito wako aidha umeshaharibika au ndio umeanza kuharibika. Dalili ya kwanza ni kuanza kutokwa na damu kwa wingi, na damu yenyewe huwa nzito, ile huashiria kuwa mimba yako tayari imeshaharibika, na mara nyingi ile damu itatoka na nyama nyama ambayo ni ile mimba ambayo ilikuwa katika tumbo lako. Dalili ya pili ambayo huandamana na hii ya kwanza ni kupata maumivu makali kwenye kiuno. Kwa hivyo ikiwa uko na maumivu kwenye kiuno na damu inatoka, itaashiria kuwa mimba yako imeshaharibika. Dalili ya tatu ni kupata kichefuchefu kikali, na wakati mwingine hata unaweza tapika wakati hapo nyuma ilikuwa huhisi kichefuchefu chochote. Na vile vile ikiandamana na dalili ya kwanza na pili niliyoitaja, itaashiria kuwa ujauzito wako umeshaharibika. Dalili ya nne ambayo ni muhimu sana, ambayo unaweza jua kuwa ujauzito wako umeshaharibika, ni kuhisi kuwa dalili za mimba ghafla zimeanza kuisha. Kwa hivyo tuseme ulikuwa unajisikia mgonjwa asubuhi, ulikuwa unatapika, ulikuwa unasikia kuvimbiwa, kichefuchefu, kiungulia, lakini ghafla umepata dalili hii ya kwanza na ya pili, na ghafla unaanza kuhisi kuwa mwili uko sawa kabisa, husikii kutapika, husikii kuchoka, hujisikii mchovu tena, kiungulia kimeisha. Ile inaashiria kuwa tayari mimba yako imeshaharibika na mwili wako unaanza kurejea katika hali ya kawaida. Dalili ya tano ambayo pia huweza kuandamana na hizi dalili za kuharibika kwa mimba ni maumivu makali kwenye tumbo, haswa kama ile mimba ilikuwa tayari imeshakuwa kubwa, ile huweza kuashiria kuwa ujauzito wako umeshaharibika au ndio umeanza kuharibika. Dalili ya sita ambayo mara nyingine huwatokea especially kama mimba imekuwa kubwa tayari ni kujihisi mchovu ghafla. Kwa hivyo utapata kuwa ghafla umeanza kujihisi mchovu, na ikiwa uko na dalili hizi za kwanza ambazo nilizitaja, inaweza kuwa ujauzito wako tayari umeshaharibika. Ikiwa uko na dalili hizi ambazo nimezitaja, ni vizuri sana ubidike uende hospitali haraka iwezekanavyo. Ikiwa ndo mimba imeanza kuharibika, kuna vitu vinaweza kufanywa ambavyo vikasaidia ile mimba isiweze kuharibika. Lakini ikiwa tayari mimba yako imeshaharibika, ni vizuri sana utembelee hospitali, na ukifika hospitalini ikiwa ndo damu bado inatoka, tutaweza kufanyia usafi na ile ni irrigation, na ile itasaidia kutoa kama kuna mabaki ya ile mimba itaweza kutolewa kwenye utupu wako ama kwenye uke wako, na hivyo itasaidia na kuepusha zaidi na infections ambazo zinaweza kutokea. Ikumbukwe kuwa ikiwa mimba itaharibika na labda isiweze kutoka yote, una uwezekano mkubwa wewe kupata infections. Kwa hivyo hali ya kwenda hospitali na kufanyiwa usafishaji huwa inasaidia katika hilo, na pia utapewa madawa antibiotics ambazo zitasaidia kuzuia wewe kuweza kupata infection. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa kuna maswali yoyote, tafadhali usisite kuyaweka kwenye comment section ya video hii na nitaweza kuyajibu. Vile vile tunaweza kuwasiliana zaidi kwenye Instagram Dr. Saddam Kenya au kwenye Twitter Dr. Saddam Kenya, na sana sana kwenye Facebook pia Dr. Saddam Kenya. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.